La Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 55 kuanzia ya kwanza. Pia tutaruka Isaya 55 kuanzia ya 10. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 55 kuanzia aya ya kwanza. Pia tutaruka aya sura ya 55 kuanzia aya ya 10. Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni mnunue mle. Naam, njoni mnunue divai na maziwa bila ya fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, nisikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimewaweka kuwa mashahidi wa kabila za watu, kuwa viongozi na majemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaifa na taifa lisilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako, na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana ametukuzwa. Mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukayo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu ambaye alaye chakula, ndivyo itavyokuwa neno langu litatoka katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msunobali, na badala ya mibigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara milele iliyokatiliwa mbali. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandika katika Wakorinto 10 kuanzia aya ya kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandika katika Wakorinto 10 kuanzia aya ya kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kwa maana aliunywea mwamba wa roho uliofuata na mwamba ule uliokuwa wa Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana walioangamizwa jangwani. Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe wa kuabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa katika walivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na muharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kuwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hivyo mnajidhania kuwa mmesimama, na angalieni msianguke. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida kwa wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Hii ndiyo neno la Mungu.
Tusimame tuimbe wimbo namba 427 kabla ya Injili. Tusimame tuimbe wimbo namba 427 kabla ya Injili.